Msanii wa filamu nchini Tanzania Shamsa Ford amemsamehe rasmi kwa mara nyingine tena aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi baada ya mfanyabiashara huyo kutumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kumwomba radhi kwa yote mabaya aliyoyafanya wakati wakiwa pamoja katika mchakato wa mahusiano wa kimapenzi na hata ndoa ambayo wao walifanikiwa kuingia katika namna ya kipekee. Akizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Shamsa amesema na kuchapisha ujumbe ambao unaonekana ni kama la kwenda ombi la kuomba msamaha wa mabaya yote ambayo aliwahi kufanyika wakati wakiwa kwenye mahusiano na swala la ndoa, kwa sababu anasema hana tatizo tena na mumewe huyo wa zamani, kwa kuwa sasa kila mmoja anaishi maisha yake katika mazingira makubwa zaidi ambayo yeye ameweza kuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Shamsa Ford ameandika ujumbe mrefu, ujumbe ambao umekuja kujibiwa pia na Chidi Mapenzi. Baadaye nitakuja nikwambie nini ambacho Chidi amekijibu baada ya Shamsa Ford kuandika ujumbe ufuatao. Shamsa anasema tulipoachana tulikuwa maadui wakubwa, lakini namshukuru Mungu akaweka wepesi juu yetu. Mimi na wewe unajua hatuwezi kurudiana na haitotokea tena, cause kila mtu anaendelea na maisha yake. Unipendi kimapenzi na mimi sikupendi kimapenzi, tumebaki ndugu wa kusaidiana. Siku nilipokusamehe Mungu alinifungulia baraka nyingi mpaka nikashangaa. Kumbe sikujua nilikuwa najifunga nilipobeba vitu moyoni. Yaani anamaanisha yale mabaya na vitu vya kisasa ambavyo alikuwa amevibeba moyoni Shamsa Ford ni kama vilikuwa vimetengeneza taswira ya kufunga harakati zake za yeye kuweza kufanikiwa. Kama haitoshi, Shamsa anaendelea kuandika akisema, Rashidi, nimeongea mengi mabaya kuhusu wewe, yote ni kwa sababu ya hasira na kidonda kilikuwa kibichi. Pamoja na yote ulionikosea, lakini siwezi kusahau wema wako Rashidi. Asante sana kwa kunipa nafasi kipindi nilipokuwa mkeo kukaa dukani kwako, maana si kila mwanaume anaweza akamruhusu mkewe akae sehemu yake ya kazi. Umenifunza biashara na nikakomaa kwenye biashara mpaka leo hii naishi, nasomesha, nalea familia kwa ajili hii ya biashara. Rashidi, pamoja na mabaya yote, haimaanishi kwamba hukuwa na jema kwangu. Rashidi, asante sana kwa huruma yako juu yangu. Da, unajua namaanisha nini? Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sina kinyongo na wewe tena. Tunaweza tukasalimiana tukikutana au tukakutana, hata nife kesho najua utanizika na mimi nitakuzika. Shamsa anaendelea kuandika akisema, Mungu akutangulie insha Allah kwenye biashara yako izidi kukua. Najua wewe ni mpambanaji na uhakika utafika malengo yako. Mungu akusaidie upate mke mwema zaidi nilivyokuwa mimi, akutunze insha Allah. Nitafurahi sana ndugu zangu pale Mapenzi Classic Shop wamefungua mzigo mpya wa jeans, t-shirt, raba, kofia. Kwa maelezo zaidi fanya kumfollow Chidi Mapenzi, ameandika Shamsa Ford kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao umetafsiriwa kama ni ujumbe ambao unaanikiza katika mazingira ya kuweza kuondoa tofauti za hawa wawili ambazo ziliwahi kuzungumzwa katika siku za nyuma. Hii ni zaidi ya mara ya kwanza, kwa maana ya mara ya pili kwa Shamsa Ford kuja mbele ya hadhira na kuzungumza hadharani kuhusiana na kutokuwa na tatizo tena na Chidi Mapenzi na kueleza kuwa amemsamehe kwa sababu wao wote ni mabinadamu, si ndio? Ni binadamu, kwa sababu Mungu amefungua baraka na ataendelea kuishi maisha yake mazuri Chidi pamoja na Shamsa. Unajua, ukimchukia mtu unaweza kujibania baraka zako, alisema Shamsa Ford katika sehemu ya taarifa ambayo yeye ameweza kuichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya Shamsa Ford kuchapisha chapisho hilo ambalo linaonekana kuelekeza kwenda kwa Chidi Mapenzi, bana, Chidi Mapenzi amekuja kwenye comment section kwenye Instagram kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kwa sababu Shamsa amekuja kwenye Instagram na kuweza kuzungumza wazi kuhusiana na mchakato wa kumsamehe Chidi Mapenzi. Nini hasa ambacho Chidi atakuja akakizungumza katika kupokea ujumbe ambao unaonekana ulikuwa umeelekezwa kwa ajili ya yeye kuweza kuomba msamaha. Chidi Mapenzi amekuja kwenye comment section kwenye Instagram na kuchapisha ujumbe ambao unasomeka kama kupokea maombi ya msamaha kwa mara nyingine, ambao na dua ambayo ameiomba Shamsa Ford kuelekeza kwake Chidi Mapenzi. Chidi anasema, asante sana Shamsa kwa kukunjua moyo wako. Sisi ni vijana, kununiana haipendezi na kuachana si uhasama.
Nafurahia kuona unavyojituma na kupambana kwenye biashara yako. Nashukuru nimeacha alama na nina imani utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Tuwe mfano kwa vijana wengine, mabifu hayapendezi. Mungu akujalie upate mume mwenye kujua thamani yako insha Allah. Pamoja ndugu yangu Shamsa Ford, akamtagi hivyo Chidi Mapenzi. Na uona ujumbe pia wa msanii wa muziki wa Bongo Flava na mjasiriamali mkubwa pia sasa hivi Kitanzania ambaye anauza chakula Official Shilole kwa maana ya Shishi Baby, anasema wifi yangu muunganiko wetu ni mkubwa sana. Amechapisha kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa tunaojua utamu wa kiporo cha wali maharage, haya mambo hatushangai sana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa hapa kati ya Shamsa Ford pamoja na ndugu yetu wa kuitwa Chidi Mapenzi. By the way, huenda ukawa kuna mazingira fulani hivi ambayo yanaweza kawa yanatengenezwa hapa au yanapikika katika kitu elekezi ambacho kinaonekana kuja kuzungumzika hapa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube kwa namna moja ama nyingine. Wanasema ukisha kuwa jasiri ni namna pekee ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kumsamehe mtu. Hata Mwenyezi Mungu anaweza akawa anatengeneza mazingira ya kuweza kufungua milango ya wewe kuweza kufanikiwa katika mambo mengine yoyote yale ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa katika mazingira elekeza ambayo yanaonekana kuweza kuwepo hapa. Nini hasa ambacho unakizungumza baada ya Shamsa kuonekana akifurahia hadi machozi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaonekana kumwombea dua njema mume wake wa zamani kwa maana ya Chidi Mapenzi, na Chidi mwenyewe akionekana kuweza kumwombea dua njema Shamsa Ford baada ya hawa wawili kuweza kutibuana katika mahusiano ya ndoa yao na kufikia hatua ya kuweza kuvunjika. Shamsa Ford sasa hivi akiwa na mpenzi mpya. Kama unakumbuka, Mwijaku aliwahi kumshauri pia Shamsa kuwa ni mapema sana kumtangaza mpenzi wake kupitia katika mitandao ya kijamii. Wakati huo Chidi Mapenzi pia naye akiwa na mpenzi mpya. By the way, kupitia katika mtandao wa kijamii wote hao wameonekana kushow love na kuweza kuombeana dua njema. Unafikiri imekuwa ni rahisi au unafikiri ni rahisi kwa kiwango gani wapenzi ambao wameonekana kuachana kwa kashfa na matusi hapa na pale, maneno mabaya mabaya kuzungumzika, wanakuja kurejea na kuweza kuzungumza in a peaceful mind kama ambavyo Shamsa Ford na Chidi Mapenzi wameweza kuzungumzika, ama ndo wanasemaga kuna ladha fulani hivi ya kuja kupasha kiporo katika mazingira ambayo yanaonekana hapa kati ya hawa wawili kwa maana ya Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi. Acha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.